Ya wanetu Real Madrid wamesema kwamba hawatomchukulia hatua zozote mchezaji Vinicius Junior. Unajua Vini kwenye ile game ya El Clasico alifanywa sabu akapata moto.
Eh.
Akaenda zake moja kwa moja vyumbani.
Ah, alikasirika.
Lakini Madrid wao wameweka bayana kwamba hawatomchukua hatua zozote za kinidhamu. Bado wapo naye na atakuwepo.
Lakini kulikuwa na haja gani ya kumfanyia sabu mtu ambaye anaona bado anahitaji kufanya kitu?
Naheshimu maamuzi ya kocha.
Aha.
Sasa sabu si muhimu.
Mm.
Sabu si tako la kikanuni.
Kabisa.
Ndio maana imetokea kuna mechi moja ilikuwa ya CRDB Federation Cup.
Mm.
Ilikuwa inachezwa Kipengele huko.
Mm.
Ilikuwa inachezwa timu ya Ilembula Sports Villa na timu moja ya Makete.
Mm.
Kuna mchezaji kapewa kadi nyekundu akagoma kutoka. Mechi ikabidi ivunjike.
Aha.
Mechi ikavunjika. Kwa hiyo inasubiriwa sasa kuona kamati ya ligi itafanya maamuzi gani.
Eh.
Ukija kwenye ligi ya soka Tanzania bara, kuna mwamuzi ameondolewa kwenye mizunguko mitano.
Eh.
Alimuonyesha mchezaji kadi ya njano, akaja akafanya tena kosa akamuonyesha kadi ya njano, akasahau kama amempa
Mm. Ah, ya njano maanake kundu eh.
kwamba mchezaji bidi apate nyekundu. Kwa hiyo mwamuzi yule somebody like Lamek bidi afungiwe kwenye mizunguko mitano, mchezaji atafungiwa mechi moja.
Eh. Okay.
Lakini pia klabu ya Mtibwa imetozwa faini ya shilingi milioni 20, walikuwa hawana kocha mwenye vigezo.
Nini tena?
Klabu ya TRA United shilingi milioni 15, hawana kocha mwenye vigezo.
Kaka.
Klabu ya Pamba imepata point za mezani kwa mujibu wa kanuni.
Eh.
Mechi yao na Dodoma Jiji umeme ulikatika dakika ya 6, Dodoma akiwa anaongoza bao 1-0.
Eh. Ndio.
Goli lile la Benongasa limefutwa, alafu klabu ya Pamba imepewa magoli 3 na alama 3. Ila
Ah, kwa kosa la kukatika umeme.
kwamba hawakuandaa vizuri mchezo. Ila kuna shabiki amefungiwa miezi 6 kwa kosa la kuishambulia TFF.
Kwa kosa gani tena shabiki?